Akaunti zake za zamani na kufungua akaunti mpya kwenye mitandao ya kijamii, jambo ambalo liliibua maswali mengi miongoni mwa watu. Lakini pia Goodluck Gozbert akaacha kutoa nyimbo kama vile ambavyo alikuwa akizitoa hapo awali na kuwa kimya kwa kipindi kirefu mno. Lakini kupitia taarifa yenye kushangaza, taarifa isiyo rasmi kutoka kwa nabii ambaye anatokea huko nchini Kenya, alijitokeza na kusema kwamba gari hiyo ambayo alikabidhiwa Goodluck Gozbert ilikuwa ni gari ambayo ina maagano na vifungo vingi ambavyo vilipelekea Goodluck Gozbert kuto kuendelea kuimba na baadhi ya mambo yake kuanza kuyumbayumba na kwenda tofauti na vile ambavyo yalikuwa yakienda hapo awali. Sasa katika hali ya kushangaza, msanii huyo wa muziki wa Injili Goodluck Gozbert ameweza kushare nasi video kupitia kwenye ukurasa wake wa TikTok, video ambayo inamuonesha akiwa na hiyo gari ambayo alipewa kama zawadi mwaka